Representatives from various counties in the country have condemned gender-based violence, saying it is retrogressive and causes discrimination against particular gender in society. Speaking at Gesieka Market in Kitutu Chache, North Kisii County, where they were hosted by Kisii Women Rep Doris Donya Aburi, the women rep singled out female genital mutilation, teenage pregnancies, early marriages and murders. Vihiga Women Rep Beatrice Adagala hinted of underway plans to sponsor a bill in Parliament aimed at handing life imprisonment to perpetrators of gender-based violence. She also petitioned the Ministry of Education to introduce respect for the women and girl child in the curriculum to instill a deterrent culture of trampling on their rights. Kiambu Women Rep Anne Wamuratha claimed they were on a mission to assist President William Ruto.
Tumekaa hapa wajumbe, tunapanga, tunaenda kuweka bill law kali kali kabisa. Ukipatikana umedhulumu mama ama mtoto mdogo, wewe unaenda kabisa maisha. Jambo lingine, waziri wa education amekuwa hapa na tunataka katika curriculum iwekwe mambo wafunze watoto vacho hizo mapema sana, watoto wakiwa bado wadogo.
Na nyinyi wanaume, tafadhali, nataka niwasihi na niwaombe mpende wasichana kama vile Mungu aliwaumba. Wacheni kuwalazimisha mayai ya wasichana. Mimba ya mapema ya wasichana inarudisha uchumi ya taifa nyuma.
Akina baba wakiongoza kwenye mstari wa mbele, tutakuwa mbali sana.
Utakapojipenda utapenda hata huyo mtu mwingine. Kama wewe ni mama single, unajipenda kwa sababu wewe ni single. Wamama single muko? Wamama single muko? Si munalea watoto peke yenu?
Well, you're watching News Desk. We'll take a short commercial break. I'll be back with more news updates. Keep it KTN.